Bwana mambo vipi? Dude bwana linaitwa The Ghost Quest. Linaanza tu anaonekana jamaa ameshuka katika bajaji alafu anagombana na dereva wa bajaji. Dereva wa bajaji anadai pesa yake, pesa anokabidhiwa ni ndogo. Jamaa akaona sio kweli kwa maisha jinsi yalivyokuwa magumu alafu unakataa pesa. Ikabidi amkimbie yule dereva wa bajaji ili ile hela aweze kutumia mbele. Akati sasa anakimbia, anakutana na bibie mmoja hivi. Huyu bibie anaitwa Angel. Angel bwana alishakufaga muda. Hii tunaiona hapa ni nafsi yake. Sasa leo anashangaa huyu mtu amewezaje kuniona mimi na amejuaje kama mimi nipo hapa. Upande wa pili tunamwona jamaa ameshika kandolo ananawa usoni. Inavyoonekana huyu jamaa hapa ni ofisini kwake, akiwa hajui lile wala hili, ametulia nini. Ghafla yule bibie ambaye amemwona njiani anajitokeza nyuma yake. Bibie akasema, muda mrefu nilikuwa naomba dua kwa Mungu ili aweze kupatikana mtu wa kusaidia maisha yangu, na imani mkombozi umepatikana. Jamaa akasema, ona akili. Bibie akasema mimi? Akaambia ndio, wewe una akili, basi ngoja na njia ambayo naangalia watu wasiokuwa na akili. Jamaa akainama kidogo akamwangalia akasema, unaona, nilijua tu kama wewe uwezo ukawa na akili timamu. Mimi mwenyewe na maisha magumu, naona nataka mimi nikusaidie, unafikiri nitakusaidia nini? Nakuomba uondoke. Bibi akashangaa akamwambia, hapana, nitakupatia unachokitaka. We utanipa nini? Nitakupa unachokitaka. Tunatoka huko tunakuja upande wa pili, wanaonekana washikaji wametulia katika kijiwe chao, wanapiga stori hapa na pale. Stori zenyewe jamaa anawaambia ile kazi tulioifanya tayari imeshaisha, lakini faida yake mpaka sasa hivi hatujaiona, zaidi tu ya kula bata na kuenjoy. Anaambia usijali, kuna dili lingine linakuja la kibabe, tutalipiga na imani maisha yatakuwa sawa. Jamaa akasema uko serious? Kama kweli hilo dili hamna noma, kwa sababu kikubwa hatuna nini, hatuna hela. Tunatoka huko tunakuja huko. Jamaa anasema mbona muda wote uondoki, unakaa hapa, unachokitaka ni kitu gani? Ha? Mimi nikiondoka hapa, kaa ukijua watakuja watu wengine watakuuliza wewe ni nani. Lakini jamaa tunaona anaongea peke yake. Kumbuka huyu bibi anayeongea naye amesha kufa. Sasa gereji hapa kuna rafiki yake ambaye huwa mara nyingi wanafanya kazi wote, wanasaidiana hapa na pale. Jamaa akamuuliza, oya, nakusikia unaongea na mimi? Jamaa ikabidi azuge, vipi mwanangu, uko fresh? Akamwambia niko poa, siongei na wewe. Bibie akamwambia mimi nataka unisaidie. Akaambia mimi unavyoona nitakusaidia. Bibie akaitikia kwa kichwa. Jamaa akasema unaitikia tu kwa kichwa, unavyoona mimi naweza kukusaidia wewe? Maisha yangu mwenyewe ni magumu. Lakini bibie hajachoka. Tunatoka huku, inaonekana jamaa jioni amerudi nyumbani kwake nini, anajiweka sawa, si unajua mshikaji bisho ana rasta nini, maisha yanaendelea. Alafu isitoshe ni kidali, akiwa anajikokikoki kwenye kioo kujiangalia, yule bibia akampata tena ambaye anaitwa Angel. Bibia akamwambia nimekufuata hadi huku, nataka unisaidie. Akamwambia wewe, mimi nitakusaidia nini? Siwezi kukusaidia, angalia mwenyewe ninavyolala, angalia maisha yangu wenyewe hapa, alafu nataka mimi nikusaidie, na kusaidia nini? Bibia akaangalia kulia kushoto, kisha akamwambia ukinisaidia basi unachokitaka utakipata. Akamwambia kama kipi? Akamwambia kama nyumba ya kifahari, jumba zuri. Akasema sawa, mimi unavyoniona naweza nikakusaidia wewe. Ha? Unavyoniona mimi naweza nikakusaidia wewe, alafu usije kuwa unataka msaada kumbe uniingize mimi kwenye matatizo. Akaambia huwezi kuingia kwenye matatizo. Akaambia haya, niambie nikusaidie vipi? Akamwambia bibie, mimi ninachokitaka hawa watu wakamatwe waloweza kuniulia familia yangu. Akaambia ah, unavyoniona mimi naweza. Akaambia eh. Akaambia sawa, ila nataka hiki kitu kiwe siri, asije akajua mtu yoyote yule. Basi wakawa wamekubaliana ili safari iende kwa huyu bibi alipoweza kupata matatizo. Ataendaje? Basi angalia hii sinema mpaka mwisho. Bonge la recap. Naitwa Janu B au Janu Baba. Hii recap unaweza kuipata kupitia chaneli za Mkonga Pro na katika mitandao yote ya kijamii ukiandika Mkonga Pro. Ila nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Jamaa wako stendi alikuwa anaongea na mtu, lakini huyu abiria mwenzake ambaye alisimama hapa akashangaa, huyu anaongea na nani? Akamwambia sasa unakuja vipi? Ingia basi kwenye bajaji. Bibi ameganda tu. Akaambia sikiliza, unaingia wingi kama wingi niambie mimi niondoke. Akamwambia jamaa dereva bajaji twende. Sasa bibie wakawa tayari washatoka kule. Bibie yuko njiani anampeleka mshikaji alipopata matatizo kwenye ule mjengo. Sasa jamaa anauliza, ina maana wewe ulikuwa unakaa hapa?
Ha? Na kama ulikuwa unakaa hapo nafikiri mimi nitaingiaje? Basi nishike mkono tuingie ndani, wewe si jini, maana hata funguo za hii nyumba unavyoonekana hauna. Akasema angalia njia ambayo wewe unawezekana ukapita, lakini sio mimi nikushike. Jamaa ikabidi ajiulize, akasema da, mimi nishasahau masuala ya kurukaruka ukuta, ila sijui nitaweza kupita pale katika geti au ngoja nipite kule.